Ya waombolezaji, jamaa, marafiki na viongozi kutoka tabaka mbalimbali wote walijitokeza kwa harusi ya mwisho ya mwenda zake Njenga Karume. Wasifu wake ukidhihirika kuwashangaza wengi kwa jinsi alivyoishi maisha yake kwa ukakamavu na kujenga utajiri katika taswira ya unyenyekevu kama walivyomtambua waandani wake.
Njenga Karume, with all his wealth, respected God so much. And we thank God that Honorable Njenga Karume never forgot his God.
He was a fine and lovable man whose friendly and unassuming nature earned him the respect and admiration of the greatest and simplest of men.
Karume aliyekuwa mbunge wa Kiambaa na kana kwamba akivutia siasa hata katika mkondo wake wa mwisho. Viongozi walielekeza semi zake kwenye jukwaa hilo. Rais mstaafu Daniel Arap Moi akitifua kivumbi kwa kumpendekeza Uhuru Kenyatta.
Hasa Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta. Hapo ndio kuna uongozi unaonekana wakati kama huu.
Rais mstaafu hakuondoka jukwani bila upinzani kutoka kwa waziri mkuu.
Tuko mahali fulani au mahali ingine fulani, tumeunga urafiki na Njenga. Na nyinyi hapo kwa urafiki huo mtapata faida kubwa mkiwa mtajiunga nini pamoja. Hiyo tu ndio mimi nilitaka niseme. Hakuna haja ya mimi kuzungumza mambo haya mengine haya inasemwa. Siasa hizo twazijua. Hata hizo siasa zingine twazijua. Na tutazidi kuwa nazo. Kwani mnafikiri tutakwenda wapi?
Njenga Karume alifariki wiki iliyopita baada ya kuugua saratani ya korodani, akiwacha nyuma mjane, mtoto mchanga, wajukuu na vitukuu kati ya wengine katika familia iliyokuwa kubwa. Isabella Kituri, KTN Leo.